Na mtazamaji, naye aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amezidi kumkashifu Rais William Ruto na serikali yake, akitaja uongozi wake kama unaofuga ufisadi. Akizungumza katika kaunti za Kiambu, Muranga na Nyeri, Gachagua amesema kuwa eneo la Mlima Kenya halitampigia kura tena Rais Ruto, akisema kuwa aliwacheza shere. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Rais Ruto na serikali ya Kenya Kwanza wakiadhimisha miaka mitatu uongozini, kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua alielekea katika kaunti za Mlima Kenya
Harambee!
na kuendelea kukosoa serikali ya Rais Ruto. Gachagua akielekeza vijembe kuhusu visururu ya mikutano ya Ikulu na kuzitaja kuwa mikutano za ufisadi.
Jana aliita watu hapa Murang'a watu 5,000, si ndio? Akawahonga na kila mtu shilingi 10,000, ate watu ya Murang'a wapigie Kasongo kura. Inawezekana?
Chama cha DCP kikijipiga kifua kuwa ndicho Simba Mlima Kenya.
I want to tell you, William Ruto, sisi tulikuchagua tukakupenda. Umeamua kutukana jamii ya Wamlima. Mimi nakuambia William Ruto, hakuna kura utafikisha hata 1,000 hapa Murang'a.
Wale wote uliokuwa nao State House ni wafuasi wa Riggy G. Na hata wakiwa hapo State House walikuwa wanasema one.
Naibu kinara wa chama hicho Cleophas Malala amesema kuwa kinara wake ndiye mwenye uwezo wa kumwondoa Rais Ruto mamlakani.
Na mkiangalia kwa hao watu wote, yule mtu ako na nguvu, yule mtu ako na muscles, yule mtu ako na akili ni huyu Rigathi Gachagua.
Hata hapa Murang'a amemwambia vijana wengine hapa watengeneza kahwilbaro, watu wajifiche hapo, wanajifanya hawataki Kasongo, lakini ni watu ya Kasongo na ni wheelbarrow ya Kasongo.
Stephen Leto, runinga ya Citizen.